Kufa na kuzikwa, Biblia inasema hao walalao katika mavumbi wataamka, maana yake watafufuka. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amina. Haleluya. Kufa tutakufa wote. Amina. Na ndiyo maana aliyeokoka naye anakufa na asiyeokoka naye anakufa, wote tunazikwa. Lakini tangazo la Mungu kwamba wote wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kufa sio kwamba ndio mwisho. Mungu atakuleta tena kwenye hukumu, atakuleta tena kwenye kizimba, kwenye mahakama yake, uhukumiwe kwa yale uliyoyatenda ulipokuwa unaishi kwenye mwili. Amina. Utahukumiwa. Kuna matendo mengine hakuna anayejua, ni siri yako, hata mke wako hajui, lakini Mungu ameyaweka kwenye kumbukumbu zake. Amina. Na unapokufa unaweza ukafikiri basi yamekwisha. Mungu anasema hao walalao kwenye mavumbi wataamuka. Amina, watafufuka. Haleluya, wataamuka. Umebarikiwa kama unaamini. Kama huamini, shauri yako, kwa sababu Biblia inasema Mungu asiyeweza kusema uongo amesema. Mungu anaweza mambo yote, lakini kuna jambo moja tu hawezi, hawezi kusema uongo, hawezi. Amina, hawezi. Sio kwamba anajitahidi, hawezi kusema uongo. Akisema watu watafufuka, lazima watafufuka, maana yeye hawezi kusema uongo. Ni Mungu. Angesema uongo basi angefanana na shetani, lakini sasa yeye ni Mungu, hawezi kusema uongo. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jiweke katika mazingira ya kumsikia Mungu kabla hujazikwa. Jiweke katika mazingira ya kumsikia Mungu kabla hujazikwa, kwa sababu maneno ya Mungu yana uweza wa kukubadilisha ukawa vizuri hata utakapozikwa. Siku utakapofufuka, utafufuka upande wa wenye haki, hutaaibika, hutadharauliwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafufuka upate uzima wa milele. Sio mimi nimesema, neno la Mungu limesema. Danieli alitabiri miaka 700 kabla Yesu haja kuja duniani, akaona mambo ya mbali, alikuwa na macho ya kuona mbali dunia itakavyokwisha. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tuweke sawasawa, maana kufa kupo na hakuna anayebisha. Utakufa, tutakuzika, lakini kuna siku utatokea tena mbele ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Na hautatokea kama ulivyo, utatokea ukiwa uchi, kwa sababu Mungu hatashughulika kuwashonea watu nguo. Kutakuwa na aibu ya kutisha, na ndiyo maana Yesu alizarauliwa akavuliwa nguo, ili wewe usije ukavuliwa nguo ukaaibika milele. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Na utatokea mbele ya muhadhara mkubwa, watu wamefufuka na wewe uko kama ulivyozaliwa. Uambiwe mambo yako uliyotenda ulipokuwa umevaa mwili, ulipokuwa umevaa mwili huo. Na ndio maana Mungu anatuonya tukiwa na mwili huu. Ukishakufa Mungu haonyi tena, Mungu hawezi kukuhubiria tena, anatuonya tukiwa kwenye mwili huu. Haleluya! Ukishakufa hakuna kutubu, hakuna injili, hakuna maonyo. Haleluya! Na ndio maana unatakiwa kutengeneza maisha yako kupatana na Mungu kabla hujazikwa, kabla hujafa. Haleluya! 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 Umepewa muda mchache duniani.
Una muda mchache sana, miaka 70. Kama utafikisha miaka 70 ni miaka michache sana, na hiyo ni miaka ya wewe ujiandae kuishi milele na Mungu au kudharauliwa milele. Miaka michache umepewa. Kwa dunia ni chumba cha kuchagua, ni chumba cha uchaguzi. Uchague kuishi na Mungu au uchague kuishi jehanamu pamoja na shetani milele. Haikwepeki. Unaweza ukakwepa uchaguzi wa kuchagua rais wa dunia hii, lakini huwezi ukakwepa kuchagua wapi utaishi milele. Haleluya! Maisha yako yataonyesha umechagua kuishi wapi, unavyoishi. Haleluya! Wala huwezi ukasema mimi siko kwa Mungu wala kwa shetani sipo. Maisha yako ndiyo yatakayoonyesha unavyoishi, ndiyo yanayoonyesha umemchagua nani.
Kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu tumpe makofi kwa wingi tena Kristo Yesu. Jiweke katika mazingira ya kumsikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema siku za mwisho zitafanana kama siku za Sodoma na Gomora. Amina.
Amina.
Biblia inasema Mungu anajua kuwaweka watu wasio haki katika hali ya adhabu na kuwaokoa watakatifu wake, watu wake. Ina maana gani? Ina maana Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kushupaza shingo yako utawekwa katika hali fulani ya kungojea adhabu tu, unasetiwa. Iko kwenye Biblia anasema kwa sababu hawakuipenda ile kweli, Mungu awaletea nguvu ya upotevu, waamini uongo ili wahukumiwe. Unashangaa neno la Mungu linakuja, wewe halikuhusu, unajifanya huhusiki, unaonywa wala neno halikusaidii. Ujue bila shaka umesetiwa kwa ajili ya hukumu. Haleluya! Ndivyo tulivyosoma, anasema Mungu anajua kuwaweka watu katika hali ya adhabu. Mungu mwenyewe anakuweka katika hali hiyo, na ndio maana Mungu si kila wakati anasema na watu, ana wakati wake wa kusema. Anasema katika kitabu cha Mithali, anasema kwa kuwa nimeita, alafu na wewe ukapuuza, na wewe utalia, nitanyamaza kimya.
Kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya! Tuweke katika mazingira ya kumsikia Mungu, maana ukimsikia Mungu kwa neno lake utaisikia parapanda inayokuja kuwachukua watu wake. Wale wote ambao neno la Mungu haliwasaidii, haliwabadilishi, hawawezi kubadilishwa na siku ile ya parapanda. Kwa sababu kama leo hii neno la Mungu linakusaidia, linakubadilisha, hata siku Yesu atakapokuja kuchukua watu wake utabadilishwa ufanane naye. Haleluya, haleluya! Tutabadilishwa tufanane naye. Watakaobadilishwa ni wale wanaobadilishwa na neno la Mungu sasa hivi. Wale ambao neno la Mungu haliwasaidii kabisa. Linapohubiriwa mtu anasema ni kama linamhusu fulani, yeye halimsaidii. Na kuambia siku ile ya kunyakuliwa haikuhusu. Utagoma kubadilika na sauti yake hautasikia. Wanaosikia sasa ndio watakaosikia parapanda. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu ile siku ya kuchukua watu wake itawahusu tu waliokuwa wanamsikia. Mwenye masikio na asikie. Haleluya, haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Amen. Jina lake Yesu libarikiwe. Haijalishi wewe ni Mkristo wa siku nyingi, lakini kama unalibeza neno la Mungu, kama ulitaki neno la Mungu, Unapenda kwaya tu, hutasikia, kwa sababu kwaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi sikia mtu anasema hiyo kwaya imenikwaza, wameimba wamenikwaza. Umewahi sikia mtu anasema wameimba mpaka wamenikwaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wanakwazika na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, linakufanyia operation, linanyoka na wewe mpaka unaweza ukasema ni kama huyo mtu amemwambia habari zangu, amenyoka na mimi tu, amenyoka na mimi tu, hasemi na wengine, anasema na mimi tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kwaya, na ndio maana wengi neno la Mungu likija, unashangaa wanaanza kununa, wanakuwa tuli, hawawezi kushangilia tena. Amina, haleluya, haleluya. Lakini wale wanaompenda Yesu wanalipenda neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo Yesu mwenyewe. Hauwezi ukamwimbia Yesu alafu ukatae kusikia maneno yake. Unamwimbia Yesu alafu unakataa maneno yake. Wewe ni mwongo, ni burudani tu, unajiburudisha duniani. Haleluya! Lazima uwe vizuri mbele ya Mungu. Biblia inasema kuimba kuna wafaa watu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajapungukiwa na waimbaji. Mbingu imejaa wanaomtukuza. Lazima uwe safi, lazima ujitahidi kuwa vizuri, na hakuna namna nyingine ya wewe kuwa vizuri. Lazima neno la Mungu likuchonge, likuweke vizuri. Tunabadilishwa na neno la Mungu. Yesu alisema, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio tunasafishwa na neno, ndio sabuni yetu. Na ndio maana Mungu amekuokoa, amekuacha. Kama hujaokoka, sikia neno la Mungu. Sikia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalotuzaa. Paulo anasema sioni aibu kuhubiri Injili, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayeamini. Haleluya, haleluya, haleluya! Hizi ni siku za mwisho. Biblia inasema wengi watajitakasa, lakini wabaya hawataelewa kinachoendelea. Wengi watajitakasa. Daniel alisema wengi watajisafisha na kuwa safi. Ukiona unasumbua uko kanisani bado unasumbua, wewe bado hujaokoka. Unatakiwa kuongozwa sala ya toba upya, uanze upya. Waliookoka kabisa hawasumbui. Huwezi ukawatoa jasho wachungaji, unasema unaenda mbinguni. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Waliookoka sawa sawa, wachungaji wanajisikia vizuri kuwachunga, wanachungika. Haleluya. Na wanaweza kusema Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa kitu chochote. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Huwezi ukaendelea kuwa muhuni kanisani alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Jamani, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi, ilimgharimu mateso ya kutisha. Haleluya. Alipata shida mwana wa Mungu kwa ajili ya kutangua dhambi, kwa ajili ya kuchukua dhambi zako. Wewe huwezi ukaleta dhambi kanisani ukafanya mazoea utegemea utaingia mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya, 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 haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Mbingu inawasubiri washindi. Kama inawasubiri washindi, ujue Ukristo wa kweli ni vita, ni mapambano. Maana hakuna kushinda bila vita. Yeye ashindaye, amesema kwenye kitabu cha Ufunuo, yeye ashindaye nitampa kukaa pamoja na mimi kama nilivyoshinda.
Yesu anasema yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili. Yeye ashindaye nitampa kuvikwa mavazi meupe. Yeye ashindaye nitamfanya kwa nguzo katika hekalu la Mungu, wala hatatoka humo. Yeye ashindaye nitampa ile maana iliyofichwa. Washindi tu wanasubiriwa mbinguni, wanaopigana. Ukristo wa kweli, kwa kweli nisiwadanganye wanangu, Ukristo wa kweli ni vita, ila Ukristo wa uongo, Ukristo wa kifrimason, Ukristo wa bora liende, Ukristo wa kusema wakanizike vizuri, Ukristo wa kusema wakaniimbie kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ukristo wa kweli ni wa kujikana, na haya ndiyo mahubiri ambayo Wakristo wa siku hizi hawataki kuyasikia. Wanataka burudani tu, burudani tu, burudani tu, wanafikiri wanakwenda hivyo. Mbingu ni ya kutisha, mbingu ni ya thamani. Kwa hiyo watu wanatakiwa wakusudie kwenda mbinguni, wakusudie. Yesu alipoona wengi wanamfuata, wahuni wamo humomo, akasema ninyi mnanifuata sio kwa sababu ya neno la Mungu, mlikula mikate. Akakuta bado wanaendelea kumfuata, akasema sasa nawapa kitu kingine, mnatakiwa kula nyama yangu. Pale aliwachuja kweli, mnatakiwa kula nyama yangu. Haleluya, haleluya. Nakwambia njia ya mbinguni ni nyembamba, msidanganywe na manabii wa uongo. Amina. Manabii waliokusanya watu wengi wala hawawaambii watu kwamba mbinguni ni utakatifu. Watu wana tamaa ya hela, kwa hiyo wanatabiriwa mafanikio ya dunia. Wengine wachawi wanatabiriwa. Haleluya, haleluya. Na wewe utakuwa na magari, wewe itakuwa hivi, lakini hamwambii acha hiyo dhambi. Nabii huyo ni wa uongo. Mungu anathamini roho yako kuliko vitu vya dunia. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wanangu mbarikiwe. Wanangu mbarikiwe. Mumeanza mnanichukia. Haleluya. Maana Biblia inasema siku za mwisho watatokea watu watakaosema hivi, watasema muwe mnatuambia maneno laini. Muwe mnachanganya. Mnachanganya na uongo ngarau. Ukihubiri kweli unashangaa sura zimebadilika. Wanaanza kuchukia. Ukimiki sio ukadanganya ukasema na uongo. Haleluya, sema Baba. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mimi sikupokea hivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakumbuka kifo cha Kristo msalabani, alivyopiga kelele wakati anachukua dhambi za ulimwengu, alipiga kelele mwana wa Mungu, mbingu, utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu ukamwacha. Aliachwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Wewe ukacheza na dhambi kanisani, wewe unasema unaenda mbinguni. Wapi? Mbingu ya nani? Wacha uongo huo. Haleluya, haleluya. Na ukiendelea na dhambi wewe huwezi ukaokoa chochote, huwezi ukawa na mvuto wowote. Wapagani watakudharau. Haleluya. Biblia inasema sisi ni barua. Ni barua inayosoma na watu wote. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ukigeuka hivi wanakusoma, ukienda mjini wanakusoma, unasomwa. Wewe usianze kusema Mungu ndiye anayejua, unajua Mungu ndiye. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni nuru. Mungu anataka wewe umwakilishe yeye duniani.
Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Anasema alikuja ili azichukue dhambi za watu wengi. Anapokuja tena anakuja bila dhambi. Anakuja atawaita watu wake akiwa hapo juu. Amina. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, labda angekuja hapa basi wengine wangeanza kusema ni wa kwetu peke yetu, na wengine sisi ni wa kwetu, nani wa kwetu? Atakuwa pale. Amina. Amina. Wote waliokuwa wanasema sisi ndio wenyewe wanashangaa, hawajasikia sauti yake. Watakatifu waliooshwa na damu ya Yesu wamesikia sauti yake, maana walikuwa wanasikia. Basi hao wanakwenda. Amina. Wahuni wote watajishangaa. Haleluya. Wahuni wa kanisani wote wanashangaa. Amina. Wanaoswali swali tu. Haleluya. Wanaswali swali tu, wanaswali hata shetani anaswali.
Kabisa.
Haleluya. Kwenda mbinguni ni kujikana. Na ndio maana anasema mpaka ujichukie hata nafsi yako mwenyewe. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Mubarikiwe na Bwana. Mubarikiwe na Bwana. Mubarikiwe na Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ukikubali Yesu ni Bwana, lazima tawale maisha yako. Amina. Sio tu Yesu ni Bwana. Yesu alisema hivi, akasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Nikuambia fanyeni hivyo hamtaki. Kwenye nyimbo zetu zote Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Lakini akikwambia fanya hivi unakataa. Acha uwizi unakataa. Acha uzinzi unakataa. Ila kwenye nyimbo Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu hajaishiwa wa kumsifu. Na ndio maana nakubali watoto wadogo wamsifu. Haleluya. Wasema hosana mwana wa Daudi. Hosana. Hosana. Wewe unasema hawajui kupanga vizuri maneno, lakini anapokea sifa kutoka kwa watoto. Anasema kwa vinywa vya watoto sifa zimekamilika. Haleluya. Mubarikiwe wateule. Mubarikiwe watu wa Mungu. Njia ni nyembamba. Haleluya. Ndio mahubiri ambayo hawataki kusikia Wakristo wa leo, ya kusema kujikana njia nyembamba, hawataki kusikia kitu kama hicho. Haleluya. Haleluya. Ninawasikiliza na wafuatilia wahuni wa siku hizi, anasema wewe uko hivi, mwingine ni sawa na uganga wa kienyeji tu. Lazima watu watubu injili ya kweli. Tubuni na kuiamini injili. Tubuni na kuamini kilichofanyika Kalvari. Unatubu na kuamini Yesu alichukua dhambi zako msalabani. Na kama amechukia, alichukua dhambi zako, usirudie tena kutenda dhambi. Angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Sio unatenda unajificha. Unataka heshima kwa watu. Haleluya. Haleluya. Barikiwe na Bwana. Sasa mimi nimefika hapo hapo. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sogea, ishara ya kwamba tunapendana katika Bwana. Huu ni mkutano wa vijana wa PVRC. Wale wengine hivi sasa waliotoka mbali wameondoka, lakini nashukuru kwa ajili ya uvumilivu wako. Amina. Kwa wengine wanaenda Kyela, wengine wanaenda Tunduma. Kwa hiyo tumeona tusivute muda sana. Kama upo ambaye unasema mimi kwa mara ya mwisho nataka niokoke, basi unapita moja kwa moja, unapita tukuombee. Tunashukuru kwa wale waliookoka usiku. Mungu anawakubali watu wote, hata kama ukiokoka usiku anakukubali. Amina. Hapa tuna mchungaji wetu anaendelea kumtumikia Mungu.
Kama umesikia unasema mimi nina siku yangu nataka kwenda kanisani, nenda kanisani, liko hapa karibu tu. Mchungaji anaitwa Sadiki Kabuje. Hebu simama mbele. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu, amemtumikia Mungu toka ujana wake. Haleluya. Na hawa ni ishara na ushahidi katika miji hii. Hata kuwepo wa kusema mimi nilikuwa sijasikia wala mimi sikuwa sijawaona wachungaji hawa hapa. Na wengine hao wote na waona hawa. Wengine wapo huko. Nataka kuokoka, hebu nyosha mkono wako. Watoto ninyi mbinguni ni kwenu. Kwa sababu watoto, haleluya. Haleluya. Muendage kwenye Sunday. Kwenye Sunday. Kama yupo ambaye anasema nataka kuokoka apite mbele.
Amina, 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 amina.
Nakwambia kuokoka wala sio siri tena. Amina. Uchawi ndio siri. Mungu akubariki kijana. Amina. Tena ukisema anaokoka amelewa, nakwambia Edison njoo hapa. Tulete ushahidi mapema, usio kasema mtu kama amelewa hawezi. Huyu tena Safa wa Mwinyo. Atapiga na kisafu kidogo hapa.
Amina, haleluya. Mimi nilikuwa nimelewa zaidi ya huyu. Kwa sababu mimi nilikuwa navuta na sigara na vingine vingine vingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ane hali sololisti muvyama ngendele abana bane ba mugambo mwibundi mwemulie pa mwasafwa. Nomo ya khala pansi asinta na boshe kwanje. Lakini yeshetela kwa Yesu njigo Yesu mwinza. Haleluya. Haleluya. Maana zile ngolo za shile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwasafa bamwe tutenzero ubu tileti lizulya ngolobe tasafa bamwenyu. Lyete hajizwe lilitola lihwavwa. Lisunga lidima migamwe njanjile. Kwa Yesu tihwilaga na hamu huhwilaga honzo teswa teswa wene. Mungu atubariki sana.
Amina.
Makabila mengine Mungu awabariki. Najisikia kusema hivyo kwa sababu maeneo haya wenyeji wetu ni Wasafwa. Kwa hiyo pia labda pengine inawezekana wakawa wanafikiri ni watu wengine baki tu, lakini kwa Wasafwa pia tuliokoka. Amen.
Amina. Nashukuru mchungaji, Mungu akubariki.
Amen.
Muongoze labda ni msafa au muongoze. Muongoze sawa.
Sijajua kama ni Msafwa. Alo lisafu. Lisafu ulipepo. Wa uyole. Amen, haleluya. Kwa hiyo ngimba kulongoze mushisafu huo. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Amen. Hebu tufungue tuombe tunaye. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Bwana wewe uliyemuita kijana huyo, ninamuweka mikononi mwako Bwana, navunja kila nguvu na hila za adui shetani ibilisi kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ufalme wa giza utoweke katika maisha ya binti huyu. Neema yako kubwa ya ajabu iwe pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, neema yako iwe juu yake, neema yako mfalme mwema uliye hai ikamshike Bwana kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Bwana uwezaye, Roho neema ukakae juu yake kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu, mfalme mwema uliye hai, shika moyo wake, tunauleta mikononi mwako. Shika ufahamu wake Bwana mwenye nguvu, shika akili yake mfalme mwema uliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa uzima, Mungu mtakatifu, mfalme mwema uliye hai, ninamweka mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Amen. Usimame. Unatokea wapi rafiki yangu? Kijana mzuri sana, na ukiwa kwa Yesu utakuwa mzuri zaidi ya hivi ulivyo. Haleluya. Haleluya. Wote wanaofaulu mitihani, wengine hawafaulu kwa akili zao, wengine wanafaulu kwa sababu ya kutazamia kwa mwingine aliyekaa naye karibu. Tusiyemwamini Kristo Yesu, mmesikiliza ujumbe huu uliokuwa unapita hapa. Tazamia hata kwa waliookoka pia hao tu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Na mfikiri mtakuwa na muda